Sio mbaya. Kwa hiyo kikubwa ni kujua tu hapo kwenye nafasi gani na kuendelea kwa sababu wao wanawakilisha nchi. Unajua wanawakilisha nchi.
Wewe umecheza Uarabuni. Berkane, nini hasa ambacho kimewasibu? Tumeona performance yao ambayo ilizoeleka leo haikuwepo kabisa.
Ya, kwa mimi naweza nikasema labda hali ya hewa kwa sababu hawa mimi kama sasa hivi kule Morocco sasa hivi ni baridi unajua na mechi zao nyingi wanacheza usiku. Kwa hiyo nafikiri kile nacho ndio kimewasumbua, lakini pia kingine naweza nikasema unajua tuko nyumbani. Kwa hiyo Simba ameweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri na sio mara moja, nyinyi sio wageni. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nawapongeza Simba.
Ni home advantage tu kwa Simba ama unaiona Simba inafanya vizuri katika michuano hii hasa katika uwanja wa nyumbani?
Yaani inafanya vizuri kwa sababu kwanza wana experience, yani wana experience kubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni timu ambayo inahitaji kufanya vizuri zaidi ya hivyo wanavyofanya, na sio nyumbani, wafanya vizuri hata nje pia, sio mbaya. Kwa hiyo kikubwa ni kujua tu hapo kwenye nafasi gani na kuendelea kwa sababu wao wanawakilisha nchi, unajua wanawakilisha nchi.
Wewe umecheza Uarabuni. Berkane, nini hasa ambacho kimewasibu? Tumeona performance yao ambayo ilizoeleka leo haikuwepo kabisa.
Ya, kwa mimi naweza nikasema labda hali ya hewa kwa sababu hawa mimi kama sasa hivi kule Morocco sasa hivi ni baridi unajua na mechi zao nyingi wanacheza usiku. Kwa hiyo nafikiri kile nacho ndio kimewasumbua, lakini pia kingine naweza nikasema unajua tuko nyumbani. Kwa hiyo Simba ameweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri na sio mara moja, nyinyi sio wageni. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nawapongeza Simba.
Ni home advantage tu kwa Simba ama unaiona Simba inafanya vizuri katika michuano hii hasa katika uwanja wa nyumbani?
Yaani inafanya vizuri kwa sababu kwanza wana experience, yani wana experience kubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni timu ambayo inahitaji kufanya vizuri zaidi ya hivyo wanavyofanya, na sio nyumbani, wafanya vizuri hata nje pia.